Siku nyingine tena imepita salama, lakini kuna siku moja haitopita tu, itakuja kubadilisha kila kitu kwenye maisha yangu.
Karibu.
Asante. Sajo.
Naam.
Huko nimepona na nimepajua.
Sawa.
Mimi naona niishie hapa, nitakuja siku nyingine.
Sasa Irene, kama utashindwa kuingia hapa na kati kesho ndo kwako, sasa mimi nitawezaje kwenda huko kwenu kijijini? Nakuomba tafadhali ingia ndani Irene. Karibu. Karibu ndani. Okay. Karibu sana mama. Karibu sana mrembo. Jisikie uko nyumbani.
Asante.
Unataka kinywaji gani?
Mimi niko sawa.
Jamani, utia tabaraka. Kuwa na amani. Hata maji.
Nashukuru sana.
Lakini vipi, mazingira unaonaje?
Mazingira yako ni mazuri, pia nimeyapenda. Hongera.
Asante. Japo bado napambana, bado nahangaika. Hata hivi hapa naona bado nimefurahi sana. Na pia bado nitaendelea kufurahi kwa sababu na matarajio mazuri sana ya kutegemea kabisa kama utakuwa ni mwanamke bora katika nyumba hii. Jisikie uko nyumbani.
Embrace the vibes.
Yeah. Ni wakati na nyakati, hatihati na tamati, kufa na kupona. Hii noti nikae nijifunze, utashi thabiti siku za mtu kweli fumbati. Maisha ni safari, hii ni asili, usiponzwe na kiburi. Siku zimejawa na mengi, shurutio ni jambo la msingi. Biashara na mapenzi signal, chukua hii lenzi, jahazi ni kama urisi enzi. Chozi la siri pia huzuni utanda, siku za mtu shida na bayana wenda. Mwenda mlama usijutie pakwenda, ukimwona si kahaba na mjua, hana subila ye ni kiluka njia. Ni mtakapupa I say utaumia. Ni msaliti siye na doa, mla haramu mwache, siku za hivi ni chache, na huu sio utu katu. Pesa haimziki mtu, acha iwe tu, na hizi ndo siku za mtu. Yeah. Hebu simama hapo.
Ehe, mwingine jamani, nauza.
We babu, wewe unatokea wapi?
Babu. Natokea Busokelo.
Busokelo.
Busokelo, Mbeya Busokelo, Mwakaleli.
Basi uwaga unakuja kutuletea samaki kila siku, sawa?
Sawa. Nakuja baada ya mwezi moja, siku 30 nafika hapa.
Haya baba.
Babu. Naomba nyinyi watoto wazuri nyinyi. Hivi nyinyi mnakaaga wapi nyinyi?
Sisi hapa. Tunakaa hapo kati, ila hapo ndo tunafanyaga kazi.
Kazi. Sasa jamani, nataka niwaimbie wimbo wa zamani.
Kwa mazingira unayafahamu sana. Eh? Na unaongoza tu, unaongoza tu. Basi nipeleke unako kufahamu wewe.
Lakini wewe si ndio umeniambia nitangulie? Ungejua mimi siyajui, si ungetangulia wewe, mimi nikufuate nyuma nyuma au?
Unajua unanikela wewe. Unanikela. Na nani nimekwambia kwamba niko huko?
Hayo yote hayakuhusu. Cha kujali hapa mimi naomba unipeleke kwako nikapumzike, maana mimi nimechoka, nimechoka. Nimekupigia simu zangu nyingi sana uje unifuate stand. Cha ajabu hujaja, nimeanza kuzulazula mitaani ovyo na mimi hapa ni mgeni. Ningepotea unafikiri mimi ningekuwa kwenye wakati gani? Sijui mwelekeo wangu ni nini.
Hata kama ungepotea, hata kama ungepotea, kwani nini?
Ndio hivyo sijapotea, nimekutana na wewe, naomba unipeleke kwako mimi nikapumzike.
Paka kichefuchefu mwanamke wewe, wewe unanikela wewe.
Tapika.
Sisi tulikuwa tunaimba zamani wimbo huu. Tulikuwa tunasema chezeni bendera hiyo, bendera ya taifa, ya taifa Tanzania. Chezeni bendera hiyo, chezeni bendera, bendera ya fuma. Ya fuma yu benki, yese chezeni bendera hiyo, bendera ya fuma.
Na ninakwambia kabisa, mimi saizi nishaoa mwanamke mwingine, wewe sikutaki tena. Umesikia?
Uoe, uolewe. Mimi hayo hayanihusu. Nachojali hapa na mimi ni thamani yangu.
Mbona kiburi wewe mwanamke wewe? Mbona kiburi sana wewe? Eh? Wewe nitakufinyanga finyanga wewe. Hebu twende huko.
Sasa mimi naona niishi hapa. Maana naona kama nimekufikisha tu nyumbani.
Sawa.
Wewe mwanamke. Wewe mwanamke wewe. Swala kuendelea kunifuatilia fuatilia, umesikia? Na nimekuambia ukiendelea na hiyo tabia kuendelea kunifuatilia na kurudisha kwenu. Nimetoka Mwanza kwa sababu yako. Nimekuja Mbeya kwa sababu yako. Lakini bado unaendelea kunifuatilia.
Nasemaje? Nyumbani sirudi, mimi ni mimi na wewe. Yaani hapa ni mimi na wewe, ni kwako moja kwa moja. Mimi ndo nishakuwa mke wako hivi. Mimi sichezei kirahisi. Wazazi wangu wanajua huko kijijini mimi saizi nipo kwenye ndoa yangu nimetulia. Iweje leo mimi nirudishe kijijini? Haiwezekani. Yaani mimi hapa ni mimi na wewe. Umalaya wako huo nikwambia mimi hapa kwangu komesha.
Tutaona. Na uniharibisha sasa mipango yangu sasa.
Na wewe uweze ukanichezea mimi kirahisi.
Lakini kuna kitu nilikuwa natamani nijue.
Kitu gani?
Wajua watu wengi wanakuona wewe ni mkali sana sana. Lakini mimi nilikuwa natamani kujua kwamba wewe ni nani ukiwa nje na huu ukali wako.
Alafu usinizoe.
Ndio nishaanza kuzoea sasa. Utafanyaje?
Sawa. Haina shida.
Okay, basi mimi nafikiri umsalimie Eliza.
Ya, salamu zimemfikia.
Mm.
Pole pole moyo wangu, pole pole, usije ukaenda lesi tukakosea. Pole pole moyo wangu wewe. Ah, ndiyo kwanza tunajenga, naomba tusije tukabomoa. Maji kwa mtungi yametulia, chonde tafadhali usijetibua.
Yaani nakwambia hapa ulipo nipo, kama ni kwako twende. Mimi ndio ushanioa hivyo, mimi sichezewi.
Na nitakuonesha.
Mimi nakwambia hivi, nionyeshe na mimi nitakuonyesha.
Wewe?
Mimi ndio.
Wewe?
Mimi.
Payu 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 tu. Ueleweki.
Peleke nyumbani kwako. Sina kwa kwenda mimi hapa.
Nani akupeleke?
Wewe ndio uliye Wewe si ndio mume wangu?
Nani akupeleke?
Salama, habari. Marhaba. Karibuni.
Asante. Karibu. Kwa jumla shilingi ngapi?
1500.
Sawa.
Pole moyo wangu, pole pole, usije ukaenda lesi tukakosea. Pole pole moyo wangu wewe. Ah, ndiyo kwanza tunajenga, naomba tusije tukabomoa. Maji kwa mtungi yametulia, chonde tafadhali usijetibua. Naona nanipenda sana, au nakosea kuangalia? Mi ndo nampenda sana, au nakosea? Nimeshakupa moyo ini mpaka figo, naahidi kukupenda leo kesho mpaka kifo. Hata kama sina usiniache hivyo, mimi nakupenda we. Mimi nakupenda we, usiniache mwenzio.
Hey.
Embrace the vibes.
Hii ndo siku isiyoeleweka, isiyotabirika na isiyofahamika. Na hii siku ndo utashindwa kuamka, watu wanahuzunika, ndo siku tunakuzika. Hizi ndo siku, siku za mtu za kuchekelea na zingine za kulia. Na kuna hii siku kila maskini anaitaka ya